Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa kama bado haujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Nilikuletea taarifa kuhusu afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe, alikuwa akizungumza kwamba wachezaji wawili kutoka pale kwa matajiri wa Chamazi Azam FC wako tayari kujiunga na Young Africans. Wachezaji hao ni Feisal Salum ambaye ameshachezea Young Africans, na Ali Kamwe anasema kwamba yuko tayari kurejea hivi sasa kutokana na mafanikio ambayo Young Africans wamekuwa wakiyapata katika michuano ya kimataifa kule kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Na pia Jibril Sila, huyu ni mchezaji wa pale Azam FC ambaye Azam waliipata saini yake kutokea Raja Athletic Club pale katika timu ya vijana. Sasa wachezaji wako tayari kujiunga na Young Africans. Ali Kamwe kwa taarifa yake akiwa anazungumza hivyo. Hii imewaamsha wachambuzi wa soka kuanza kuwajadili hawa wachezaji, lakini zaidi ni Feisal Salum, huyu ni Zanzibar Finest, wakijadili mkataba wake uko vipi kutoka Azam FC. Lakini pia taarifa ambayo alitoa Ali Kamwe akisema kwamba mwisho wa msimu huu Feisal Salum yawezekana pia akarejea Young Africans. Wachambuzi wameenda viral na kuangalia mwisho wa msimu huu kwenye mkataba wake itakuwaje pale Azam FC, Feisal Salum thamani yake iko vipi? Ndicho kitu ambacho wamekiandika wachambuzi hapa. Nimechagua kuletea taarifa ambayo ameiandika mchambuzi ambaye amekuwa akitoa tetesi na nyingine huwa zinakamilika kwa asilimia kubwa. Hans Rafael kutoka Crown Media, yeye amezungumzia kiundani sana ishu ya Feisal Salum, mkataba wake na Azam FC uko vipi na vilabu ambavyo tayari vinawania kuitaka saini yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika jumbe mbili tofauti. Kabla sijakusomea jumbe hizo, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenitumia nikufikishie siku hii ya leo. Sasa Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba just in, Feitoto agoma kuongeza mkataba mpya Azam. Kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Abdallah maarufu kama Feitoto amepiga chini ofa ya pili kutoka Azam ambayo ilimtaka kuongeza mkataba mpya. Kwa sasa Fei anahitaji changamoto mpya ndani au nje ya nchi. Azam wanajiandaa kuweka ofa nyingine mezani ili kumbakisha Fei, na ofa hiyo mpya inatarajiwa kuwekwa mezani wiki hii ambapo viongozi watatu wa juu wa Azam watakaa kikao na Fei pamoja na wakala wake ambaye anaitwa Hafidh. Kusema ukweli, asilimia Feitoto kubaki Azam ni chache sana unless Azam wakubali kumlipa Fei pesa chafu. Ukumbuke kwa sasa Fei analipwa shilingi milioni 23 za Kitanzania kwa mwezi. Zaidi ya mara mbili viongozi wa Simba walifanya mazungumzo na Fei, ila dili hilo halikufanikiwa kukamilika, huku mara ya mwisho Try Again akikutana naye uso kwa uso nyota huyo pale visiwani Zanzibar wakati Azam wakijiandaa na msimu mpya. Hivi sasa viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu maendeleo ya Fei huku akiamini nyota huyo anaweza kurejeshwa Jangwani mwishoni mwa msimu huu. Narudia tena, viongozi wa Yanga wanafuatilia kwa ukaribu situation ya Feitoto. Ni wazi Feitoto anakwenda kuziweka vitani Simba na Yanga. Huyo Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, habari ya kwanza ambayo ametusanua, ameeleza kimkataba hii imekaaje pale Azam FC, lakini akiendelea kwamba kwenye post nyingine akisema kwamba mkataba wa Feitoto na Azam una kipengele cha kuvunjwa kwa dola 500,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 362 laki 2 na 20 ndani ya miaka miwili ya kwanza, lakini ifikapo mwishoni mwa msimu huu thamani na mkataba huo utapungua hadi dola 250,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 681 laki 110. Hivyo timing ya vilabu vingi pale mwishoni mwa msimu ambapo shilingi milioni 600 itatosha kuvunja mkataba wa Fei, lakini pia Azam wanapambana kumuongezea mkataba ili waendelee kuwa na power juu yake. Kwa taarifa zaidi follow usajili na Hans Rafael. Hiko ndicho kitu ambacho anakiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mimi na wewe tuulizane maswali, kama ikitokea Feisal Salum kweli akarejea pale Jangwani, Alipokuwa awali. Tunafahamu wachezaji ambao walikuwa wana vita ya namba pale Jangwani alikuwa ni Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki. Unakiona hiko kikirejea tena ndani ya kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi kwa Yanga ya sasa ambayo ina mastaa wengi kama Chama, Yanga ambayo ina Stephane Aziz Ki, Zouzoua Pacome. Ushindani wa namba kwa Feisal Salum huu utakuwaje? Lakini pia unaona hii taarifa itaenda kutimia Young Africans ni kweli wanahitaji na Feisal Salum? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2025. Shule ina mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, lakini shule hii bwana inatoa michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4. Sullivan wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.